Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Jumanne njema hii hapa mpenzi mtazamaji, tarehe ni 20 mwezi wa 10 mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, zimebaki siku 8 tu, yani kabla ni wiki moja mpenzi mtazamaji, kianze kunuka hapa Tanzania kwa ajili ya uchaguzi. Sio kunuka kwa mabaya, hapana. Ni msemo tu, uchaguzi ambao utafanyika hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, siku ni 8 tu ambazo mambo yatakuwa vema na rais atachaguliwa na maisha yataendelea kama kawaida. Mpenzi mtazamaji, basi ni kuanzia magazeti haya hapa na gazeti hili la Mwana Spoti wanatuambia Yanga ya kaze, anakwambia unagusa unaachia. Haruna Mukoko anakwambia wanogewa. Ishu ya Ajibu na Boban pia anakwambia hapa huko FDL maumivu kila kona. Leo Jumanne ni Chelsea pamoja na Sevilla saa 4 usiku Stamford. Anakwambia Mugalu asukuma kombora, awataja Boko pamoja na Kagere. Ukurasa wa nyuma wanasema hapa kisa Piro anakwambia Dybala amshadude huko Juventus. Aha. Gazeti hili hapa la Habari Leo wanakwambia wakandarasi wazawa gesi mafuta kuwezeshwa katika vifaa wanawezeshwa vifaa vyao. Wanakwambia Magufuli ahidi nyongeza ya mishahara. Ukurasa wa pili unaikuta hii hapo habari, nakwambia Rais Shein kwa herini na wachia amani na utulivu Uganda kufuata nyayo za JPM vituo vya madini. Ukurasa wa nyuma nakwambia Nkana ya Saka wawili huko Harambee, Rais Kafu ampongeza Mwendwa. Pia nakwambia Coastal Mtibwa za chanua. Pia nakwambia hapa ligi kuu Rwanda kwanza Disemba 4, Simba yaisubiri Prison huko Mbeya. Gazeti la Mtanzania wanakwambia waangalizi uchaguzi mkuu watakiwa kuzingatia mipaka. Anakwambia IA apata maambukizi ya corona. JPM nitaongeza mishahara na marupurupu ya kutosha. JPM amkaribia ushindi kishindo kwa sababu ameiongoza nchi vizuri. Anakwambia daktari ataja sababu tatizo kukosa usingizi. Pia anakwambia hapa mashehe watoa neno uchaguzi mkuu. Ukurasa wa nyuma anakwambia Kim aanika Instagram inavyompa fedha. Anakwambia Simba yaifuata Prison na mbinu mbadala. Zuberi Katwila ampiga bao Dijuma. Gazeti la Mwananchi wanakwambia babu avunja rekodi ya mwanasoka mzee duniani. Familia tunamwachia Mungu ajali iliyochukua ndugu zetu watano. Anakwambia Magufuli aonye vijana vurugu za uchaguzi, asema Watanzania safari hii wataamua kuchagua uongozi watakaolinda rasilimali na mali asili za nchi kwa nchi kama madini. Lissu Maalim Seif jukwaa moja Moshi. Hapo anakwambia Membe ajitokeza kwa akiacha maswali tamu na chungu ya mafundishi ya kufundisha wanafunzi wasioona. Ukurasa nyuma anakuambia Kaze anakuambia nataka soka la kasi, Katwila kuivuruga Azam kisaikolojia. Gazeti la Nipashe hili hapa nakwambia Membe chagueni mnayeona nafaa. Wawili wauawa kwa tuhuma za ujambazi, pasipoti na leseni ruksa kupigia kura. Anakwambia wanusurika kifo kwa kula chakula chenye sumu. JPM ahidi nyongeza ya mishahara. Pia anakwambia Lissu azuiwa mikutano Arusha. Ukurasa nyuma hapa anakwambia Al Ahly Zamalek Ebadi Cairo Kafu. Anakwambia Kaze ayaona mabao ya Yakuba. Sapong aeleza sababu kushindwa kucheza na nyavu, sasa aweka mkazo mambo matatu Yanga. Gazeti la Majira wanakwambia wanne kizimbani kwa uhujumu uchumi. Profesa Lipumba aahidi bei nzuri mkulima wa korosho. Watoto mbaroni wakidaiwa kumuua baba yao mzazi. Kumradhi mpenzi mtazamaji, kakifua leo kananichanganya changanya sana. Basi tunakwenda hivyo hivyo, wanakuambia Rais Shein awaga wananchi huko Zanzibar. NEC ya wataka wasimamizi uchaguzi kuzingatia sheria, lengo ni kuepusha shari ya watu walioanza Chokochoko yataka vifaa vifike kwa wakati vituo vya kupiga kura, mawakala wote kuwa wameapishwa Oktoba 21. Mashehe Dodoma wakana kauli ya Shehe Ponda. Magufuli aidi watumishi na kuwapa neema. Ukurasa nyuma nasema Kaze ataja first 11 yake, Costa Mtibwa zatoa kichapo ligi kuu. Gazeti la Uhuru wanakuambia ole wake atakayehatarisha amani usalama wakati wa uchaguzi mkuu. China yataka mataifa makubwa yaache kuingilia mambo ya ndani ya nchi zingine. Pia anakuambia Dr. Magufuli kuongeza mishahara wafanyakazi, pia awatangazia neema ya kuboresha maslahi yao wengine ikiwamo posho. Ahidi kuanzisha wilaya mpya ya Chalinze huku akifafanua namna serikali itakavyoimarisha zaidi miundombinu, afya, maji pamoja na elimu. Kikwete asema hakuna kama Rais Magufuli. Membe awageuka Zitto Kabwe na Maalim Seif kwa ACT Wazalendo. Ukurasa wa nyuma anakwambia hapa Sven akili mechi ngumu, Katwila anika mikakati yefu. Pia anakwambia Kaze aipigia hesabu polisi Tanzania. Gazeti la Jiji anakwambia Shaka Magufuli ni tunu nyingine ya taifa, nitaongeza maslahi ya wafanyakazi. Huyo ni Magufuli atangaza neema ya Chalinze kwa wilaya, asema Oktoba 28 iwe ya ushindi wa CCM. Vitambulisho mbadala ruksa kupiga kura au ni neki. Wanasema Magufuli, Dr. Mwinyi wanastahili. Huyo ni Samia. Ukurasa wa nyuma wanasema Van Dijk nitakuwa fiti nikirudi, anakwambia Mugula atishia ufalme wa Kagere. Pia anakwambia Zamaleki sahani moja na Al Afrika. Jamvi la Habari wanakwambia shangwe Bagamoyo huko, Magufuli aomba kurudishwa hadhi mji huo mkongwe. Anakwambia uchumi wa blue blue na economic utainua wilaya hiyo ikiwepo ajali utalii wa bahari pamoja na uvuvi. Mpenzi mtazamaji, anakwambia Ponda apondwa kila kona. Waislamu Dodoma wasema haijawahi kuwa na makubaliano ya kuunga mkono chama chochote, wataka achukuliwe hatua za kisheria kwa kuhamasisha uvunjifu wa amani. Wanaharakati viongozi wa dini wakemea matumizi ya dini katika siasa. Mpenzi mtazamaji, magazeti ndo haya hapo nilikuwa nimekuandalia leo hii Jumanne tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, asante sana kuwa na mimi, lakini sasa hivi hapo chini nimekuwekea Amka na BBC, matangazo ya kutoka BBC moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, jijini London pale. Asante sana, endelea kutazama Mkatavi TV.